Let me promise you today that all I care for is you and my baby. I'll give you everything I own. Bibi yako akamjibu, the only thing I need is protection from Mama Timo, your wife.
Tapu isizime.
She is nothing compared to you. She can't stop you at any cost. Hata hiyo nyumba tunajenga mpya ni wewe utakuwa una manage. Sawa, nakupenda pia. Usiwe unapotea sana hiyo side ingine. Just know that I miss you always. Huko sitakuwa nalala wiki mzima. Siku hizi hii huyo amenona sana, hata sina hamu ya kulala na wewe na yeye.
Mwili ni mwenyewe.
You are my predator na huyo mtoto umenibebea.
Hapana, tuizongelea kwa nyumba.
Ah, usimpige, usimpige.
Sema wewe kaka kando.
Ni nini unataka kupigana na mimi? Unataka
Sasa unataka kupigana na sisi bro, usimpige please.
So juu sasa mimi nampenda, unaona. Hata naweza kaenda na hiyo pesa kwa nyumba, naweza pesa umetoa wapi? Unaona? So ni vizuri akikuja pia ashuhudie kwenye imetoka.
Unajua kitu ya kwanza, hatuwezi kula mapenzi.
Unaona?
Utatoka huko ukuja uniambie ati umekuja na 100.
Bro, wewe sikia, mimi huyu dem nimekuwa nikimshughulikia. Anything yenye mimi napata namconsider first. Hata mimi mwenyewe naweza acha kufanya mambo yangu, lakini mimi ni make sure ako happy. Unaona? So hii maneno yote nakuja kusema hapa drama za nyumba nini na nini, hata hazifai kuwa hapa.
Let me ask you something, Mary. Right now you're pregnant, eh? Mimba ni ya nani?
Si yake.
Ni ya nani?
Ni ya mbabas.
Na nini ambaye unaona ako tu, yeye ako tu sawa, anasema tu.
Now you guys, you don't live together.
Yeah.
And you claim that you love each other. Mbaba anakufanyia nini yenye inafanya huwezi kaa na bwanako?
Kunichapa. Kunichapa, si
Mimi
Usimpige.
unichape, nichape.
nitakunyorosha.
Ni nini?
Hebu wewe.
Amesema ukweli, ameongea roho yake.
No.
Pita, hebu kuja.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ukinitoa kwa nyumba ulikuwa umeniambia tunaenda kuona your friend. And ukaniambia ni mtu wa television. Si uliniambia kitu kama hiyo? Na tulienda, niliona tu ni mtu wa television. So wewe kunitoa kwa nyumba, aim yako ilikuwa gani? Juu sielewi. Ulinitoa kwa nyumba ukaniambia tunaenda kumeet best yako na tukaenda, nikamuona, nikaamini ni ukweli vile ulikuwa unaniambia.
So umeona mpaka tuko na TV madam.
Nimeamini, nimeona.
Na wewe unaona ni kama alikuwa anakuitia kitu ya uongo.
Nilikuwa tu nilikuwa nasikia ni kama nilikuwa na feeling ni kama ananidanganya. So nilitaka kujua ni who is this friend. Na nimekuona ni wewe Caleb. Tumekuwa na issues zetu kwa hao. Wewe unajua vile tukikosana tunaongea tunasikizana. Tumeenda ukaniaibisha huko nje. Wewe mwisho mimi na wewe vita yetu ilikuwa aje? Haikuwa poa. Tulivunja TV, tukaribu vitu mingi sana za nyumba.
So wewe umetoka umekuja hapa unakuja kuniaibisha hapa venye tumepigana kwa nyumba. Unajua story na nyumba hiyo ni private.
Hapana, hapana, hapana.
Unaona? Huwezi kuleta story za nyumba hapa mahali kuko public.
Hapa kitu iko ni nataka vitu zangu. Nataka vitu zangu. Mi niende, mi nikuache tu wewe ukae, wewe ukae.
Sasa wewe unataka kwenda, wewe unakumbuka nini ulifanya? Nini ilileta hii vita yote? Wewe unakumbuka?
Sikumbuki.
Sio ndio ulikuwa na makosa. Sasa wewe mwenyewe unajua kwenye makosa ilitokea. Sasa wewe unakuja unaniambia unataka kuchukua vitu zako ati uende. No. Yaani unanigeuzia ni kama mimi sana nimeleta issue yote. Of which ni wewe.
Wewe ndio ulikuja nayo. Kama ungenitoa kwa nyumba hii mambo ingetokea. Ndio maana ulinitoa kwa nyumba nikataka kujua rafiki yako ni nani.
No, me nini, I just wanted to see if I'm on the safe side. No. Eh? Na chenye nilipata hata sikuamini. Juu mimi najua mimi niko na mtu mahali, alafu kumbe huyu mtu ananicheat. Unaona?
Huyu mtu nikidate na yeye nilidhani nimepata mtu mzuri. Sikatai Caleb ni mzuri, ni mzuri tena sana.
Mi nimekuja nimeshare na Caleb mambo yangu, nikamwambia iko hivi na hivi na hivi. Akanikubali vile niko. Kuna kitu nilikuwa najaribu kusoma Caleb, lakini sasa siku ile open na yeye ile, lakini nilimpata. Caleb aliniambia ni chef na sikukataa. Nikadate Caleb, nikadate Caleb. Huyu mtu anakulanga nimemlisha huyu. Nimemlisha. Tunaenda kumaliza mwaka nikimlisha tu.
Siwezi kubali hiyo.
Mbona usikubali?
Mimi ndo hustle.
Aha.
Mimi na hustlingi, kitu yote napata mimi nakuachia kwa nyumba. Huwezi kuja hapa kusema tu una.
Sasa 200 ni pesa, huyu ananiachia 200.
Okay, unamlishanga na njia gani? Unajua tuko tunakuja hapa kuaibishana, Mary.
Huyu mtu nikwambie kitu moja, anani satisfy, sikatai.
Jioni kama umeleta story ya nyumba, umeleta hapa.
Lakini kama vitu, yani huyu mtu hata hawezi niachia lunch. Hata vile by the way, hata akikuja home hiyo masaa amekuja sikuwa na lunch. Nilikuwa tu hivyo, nilikuwa nangoja tu mtu akuja ama tu asipokuja tu nikae njaa.
Wewe ulimwambia anakuja kufanya nini wakati ulienda ukamuita?
Kumwita as in, si nimemwambia kuna promotion inapeanwa hivyo. Yeah.
So ulikuwa unamuita juu ya do.
Lakini hatukuwa tunatarajia kama tutapata venye tulipata. Unaona? Bro, acha.
Wewe ulikuwa unajua pesa itapatikana na mtapata pesa.
Yeah, mimi nilikuwa najua hivyo. Ndio maana nikamuita akuje. So juu sasa mimi nampenda, unaona. Hata naweza kaenda na hiyo pesa kwa nyumba na pesa umetoa wapi? Unaona? So ni vizuri akikuja pia ashuhudie kwenye imetoka.
Unajua kitu ya kwanza, hatuwezi kula mapenzi.
Unaona?
Utatoka huko ukuja uniambie ati umekuja na 100.
Bro, sikia, mimi huyu dem nimekuwa nikimshughulikia. Anything yenye mimi napata namconsider first. Hata mimi mwenyewe naweza acha kufanya mambo yangu, lakini mimi ni make sure ako happy. Unaona? So hii maneno yote na kuja kusema hapa drama za nyumba nini na nini, hata hazifai kuwa hapa. Eh? Hii ni kitu tunafaa kuongelea private. Sio ati mambo sijui kuvunja TV, sijui tumepigana. Hiyo sio.
Sasa mimi hiyo imefanya nijiongee kwa sababu watu wangesema makosa tu ni yangu.
Unaona? Hata kama ni kujiongea.
Lakini wewe ndio uniridhishi mimi.
No, hata kama ni kujiongea lazima mtu ako na privacy yake. Huwezi kuja hapa, huyu ni beshte yangu, wewe unajua vile nilikuintroduce. Huwezi kuja hapa kwanza kumwambia tulipigana nao sio. No, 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 no. Haiendangi hivyo.
Hapana, mi sijui hivyo sasa.
Wewe ungekuja tu.
Sasa hapa kitu iko ni mimi nataka kilicho changu. Final.
What made you guys settle together? Ni nini ilikufurahisha kwake? Ama ni nini ilikufurahisha kwake?
Nilifurahishwa na Caleb juu ya kitu moja. Alikuwa mhonest, ni mhonest. Hata tukianza hii relationship yetu, yeye ni mhonest. Alinipatia past yake. Mi yangu sikumpatia sana, lakini alikuwa ile ni honest person. Lakini kwa sahii kwenye tumefikia jo, I think I'm done.
Unajua mimi bro, mimi nilipendanga huyu dem. Wewe unajua venye situation yangu ya hapo nyuma ilikuanga. Ile heartbreak nilipewangwa. Na bado nikamwelezea the same. Unaona? So mimi nikakuja nikaona sisi tumekutana na yeye, wacha tuongee kama tunaweza move in na yeye. Unaona? Alafu tumekuanga tu vizuri nini na nini. But sasa venye juzi kuli happen, I think sasa ndio kitu imekuja ikaniona kama kumbe najifanyanga naonanga kama niko na mtu na kumbe sina. Unaona? Hiyo ndio kitu imeleta issue yote, unaona? Sasa yeye kukuja kusema sijui anataka kubeba vitu zake ni kama ananigeuza story ni yangu, of which yeye ndio alileta hiyo mess. Unaona?
Hamna kitu kama hiyo. Wewe kama yani unieki na njia nzuri kama mwanamke. Una expect tufanye nini na wewe?
Anything, no, anything mi napata, mi sina job. Wewe si unajua?
Anything what? Like what? Hiyo unashinda ukisema anything.
Sio tena sina hustle do. Na do yote napata mi namsendia, namtumia kwa simu ama naleta home. Unaona?
Okay, let me ask you something, Mary. Right now you're pregnant, eh? Mimba ni ya nani?
Si yake.
Ni ya nani?
Ni ya Mbabas.
Na nini ambaye unaona ako tu, yeye ako tu sawa anasema tu.
Now you guys, you don't live together.
Yeah.
And you claim that you love each other. Mbabas anakufanyia nini yenye inafanya huwezi kaa na bwanako? You just claim that uko na mimba ya Mbabas.
Huyu Mbabas nitasema acha niiweke wazi. Anajua dhamana yangu kama mwanamke. Ananiangalia na njia nzuri. Ananitunza vizuri. Si kama Caleb, huyu ni lazy born huyu. Huyu ni lazy.
Usiniite lazy bwana.
He's lazy.
Please,
You are
We are not here to talk
no.
lazy.
about mambo ya kukuwa lazy.
No.
Ah,
Na ulikuwa umepanga kukaa na hii mimba useme ni yake ama ulikuwa uzalie huyo mbabas?
Hajai niambia anything about mimba.
Umekuwa na huyo mbabas for how long?
Like 5 months. Yeah.
So you went to mbabas because yeye akuprovide.
Yeah. Hata kama ni wewe mimi, abu hata mtu mwingine ajiweke kwa hiyo kiatu yangu yenye mimi nimevaa nikiwa na mtu kama huyu mlazy, lazy bone like you.
I'm not lazy na usiniite hivyo tena.
You are lazy, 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 lazy.
Nishakwambia usiniite hivyo tena.
Tuko hapa kuitana lazy.
No, hapana. Asijaribu kuni abuse.
We talk things man.
Don't abuse me, you know.
Nikuuliza Caleb, do you love your wife? Do you unampenda?
Mimi nampenda, mimi okay, mimi nampenda. Nilikuwa nampenda, but sasa venye hii kitu imekuja ika happen, mimi ni kama naelekea kuishiwa mapenzi, unaona. So but mimi nilikuwa nampenda.
Mimi hata tayari nishachoka nayo.
Hakuna siku tumekosana.
Nimechoka nayo for the first thing.
Hata tukiwa pale na conversation, kuna siku nimekuambia hakuna kitu tushaifanya kikubwa ikatufikisha kupigana. Unaona? Lakini
Si amesema mshaivunja TV. Who's telling the truth?
ndio maana
Mshaipigana?
Of course, ama nadanganya?
okay.
Nadanganya, ukweli ama uongo, nadanganya.
Unajua he is protecting your marriage. Unajua si vizuri kuanika kila kitu waziwazi hapa.
Ah, sasa kwenye nimefika, hapana, nimechoka sasa.
Hakuna haja ulete vitu za nyumba hapa kwa public. Hii ni public.
Mlikuwa mnapigania nini mbeleni?
Unaona?
Mbeleni nini ilikufanya mkapigana hadi mkavunja TV?
Sapa. Ati mtu anatoka kazi, anakuja kuniambia ati hana pesa. Toka asubuhi mpaka usiku, saa 3.
Kama sijafanikiwa kwenye naenda nitafanya nini?
Hujafanikiwa.
Ile time nikipata na kutumia kwa M-Pesa, ile nikipata ama nakuja nayo home. Kama sijapata nini nikaibe ama
Mara nyingi umekuwa ukikula za nani wewe? Mara nyingi.
kukula za nani?
Si umekuwa ukikula zangu?
Kukula zako si kwani si wewe ndio ulikuwa unajitolea unani provide.
Najitolea. Najitolea.
Acha nikwambie vitu za relationship sio za kuja kuweka public.
Ne. Sasa mimi kwenye nimefika, mi nimechoka. Nimechoka. Na nile nimechoka kabisa,
Kuna haja kuchoka.
So were you waiting for a day that it explode?
nimechoka.
Unasema ya kwamba umechoka na relationship ama?
Hata niseme tu ni mambo tu ya Mungu. Mambo tu ya Mungu imetokea.
Hakuna mambo ya Mungu. Si hapo nyuma alikuwa ananibeg. Si ile time tumepata hizo message alikuwa ananibeg.
Ah.
Tuongee tu story sijui wapi. Sasa hii ni kama sijui ameshaongea na huyu babasi wake. Sasa hii ndio ameshapata ile hasira kuja kuniambia tena nataka kumove out.
Na nile naisema wazi. Nataka kuenda, nataka kukuacha wewe.
Cheki mimi hata God anajua nimekuwa nikiprovide, unaona? Lakini sikuwa najua kama naprovidea msee mwenye yuko na mimi. Unaona? So anything yenye utaamua it's okay. Unaona?
Nikuulize Caleb, you want her back to you hata akiwa na mimba? Ama unatakaje?
Itakuwa ngumu pia juu
Unatakaje basi?
so venye tu amesema atabeba vitu zake aishie, ni sawa. Tumalize tu hivyo. Haina shida.
Is there any investment yenye kitu yote yenye mmeinvest pamoja apart from
Hakuna.
hakuna?
Huyu ndo amekuwa akiniinvest huyu.
Nini hiyo sasa nimekuinvestia?
Unajua?
Si useme sasa anajua
Si
Ile
nini. Unajua
unajua?
investment kubwa ni gani?
unanikasirisha by the way.
Si unajua wewe?
Apart from sleeping together, anything else?
Gani?
Nothing.
Ni gani unasema?
So ukiangalia kitu mzuri kwa Caleb, ni nini mzuri kwake hapo?
Niseme tu ni mechi, hakuna kitu ingine.
So ulimpendea mechi?
Mechi tu. Hana kitu ingine.
Na Caleb ulimpendea nini? Mechi pia?
Mimi nilimpenda venye tu yuko. Nilimpenda nikamchukua kama najua huyu msee mwenye ni msee mwenye nitakuwa na yeye, nitasettle na yeye na tutengeze familia. Basi siku najua kama kuna mambo mengine yatakuja kutokezea katikati.
Ushaimwelezea kuhusu past yako, kuhusu vitu ambavyo
Mimi nishaimwambia ile time tumepatana, mimi nikamwambia about my last heartbreak venye ilikuwa.
Na kwa nini hukumuonyesha video zetu juu?
Yeah.
Hata bedhe siko najua ati nakuja kuwekwa kwa hii ati niko live hata sahi ati nini. Singine ni
Unajua ni vizuri tu ukweli wote ujulikane because right now Mary ni makosa sana kutumia mtu. So ulikuwa unangoja uzae mtoto alafu huyo mtoto
So ndio niekelee mimba ni mimba ilikuwa yangu.
useme mimba ni
singekuwekelea kwa sababu kitu ya kwanza wewe ni mlezi. Utawekelea je mtu majukumu hata najua utawezana naye. Nitakuwekelea je
Sasa mimi ni mlezi na mbona ulikuwa unasema mimba ni yangu kama ulikuwa unajua hivyo? So ungeniambia tu mapema ushapata mbaba nini na nini na unaona, ungeniambia tu mapema kuliko ushinde uko na mimba, ushinde na mimba ukisema ni yangu na kumbe si yangu.
Caleb,
Yes.
I think it's so clear and you are one unlucky person. Mara ya kwanza tulikutana na yeye ni mkiwa na mke wako ile wa kwanza. Ukaenda vile ambavyo kulienda. Leo tumekutana na wewe ukaniforce. Ukaniforce, ukaniambia unataka kujua ukweli wote, ukaniambia unataka kujua kama
No, it's better hata nikuwe alone kushinda nikuwe na mtu nikidhani niko na mtu na kumbe sina. So unaona hiyo ni kitu mbaya sana. Wewe yani unakaa tu unangoja tu heartbreak itatokea place fulani. Unaona?
Kwa mtu kama huyu, we una deserve tu kukua tu una deserve tu kukua tu huko.
Ni kama alafu Mary usiendelee kunipigia mdomo, unasikia? No, usiendelee kunipigia mdomo, unasikia? No,
Unataka kufanya
Usipige bro.
hapana.
nini?
Unataka usipiga
Unataka kunichapa? Kunichapa, si
Senda
usipige.
unichape, nichape.
kunyorosha.
Ni nini?
Hebu wewe.
Amesema ukweli, ameongea roho yake.
No.
Pita, hebu kuja. Udem amesema hamtaki.
Simtaki.
There's no way you can force issues.
Haina shida, si abebe vitu zake aende.
Huyu ni lazy, huyu achana naye. Hata hakuachwa bure huyu, by the way, hakuachwa bure.
Haina shida.
Haukuachwa bure.
Enda beba vitu zako uende.
Hata sizitaki na kuachia hizo. Hata ukitaka kuchoma uchome ama ukae.
Si ni sawa, haina
Bro, usipige, usipige bro.
Usipigane na yeye. Kama
Usipigane na yeye.
Sasa mbona niongelesha?
mapenzi, Pita, enda uchukue
Hautoshi, wewe ni lazy.
Enda uchukue microphone, Pita.
Lazy.
Hebu kaa chini. Usipigane na yeye. Utaenda umtolee microphone nini bag zake
Urudi ongee na yeye ama.
Hapo hakuna kitu ya kuongea, huyu ni mlezi.
kunafanyika kufanyika because
Huyu achana na huyu. Huyu nimemlisha huyu miezi hizo zote.
Sikuja ongelea hapa basi.
Na hakuna vile huko.
Kuja ongelea hapa.
Akiangalia sura yake seriously.
Nini sura yake kwenda wapi? Si ukae na hiyo sura yako mbaya.
Kuja ongelea hapa.
yaani ndio mpango wenye
Hata nime by the way, shika hebu. Kwani hiyo sura yako mbaya hii imekunjana hiyo.
So umeenda hivyo.
Si mbona umekaa na mimi?
Hana pesa ndio maana sura yake imekunjana hiyo.
Haina shida. Kama ongelea hapa, rudi hapa.
Huwezi saidika wewe.
Hai. Usiende, usipigane na yeye. Bro, umemake choice yako venye ku. Huyo demu ako na mambo mabaya mabaya na yeye. Yeye ndio alijitakia, si ndiye alisema anataka sanitization.
Haina shida, si bora nijue ukweli uko wapi. Si kila msee, si ni sawa, haina shida.
Basi kupigana si solution basi.
Ni venye ananiongelesha mbaya na tuko in public, unaona.
Kupigana
So saa hizi unapanga kufanya nini bro?
Ah, sasa hizi ni sawa tu, si yeye mama kwenda. So mimi niko relax, niko tu sawa.
Na si anasema yeye ndiye anakulisha ama uko?
na anataka umtolee vitu zake.
Hakuna kunilisha na nilisha.
Sumpe vitu zake basi.
Mimi nikipata do, mimi nilikuwa nampatia. So yeye atajidefend tu hapo, yeye ndio sijui ananilisha nini na nini na hakuna kitu. So venye ameamua ni hivyo.
But si fault yetu. Si wewe ndio ulikuwa unataka sisi tumfanyie kazi.
Mimi nilikuwa nataka kujua ukweli na ukweli nishajua.
So hakuna kitu umetushikia sisi.
Ukweli ndio ushadhihirika, so hakuna shida. Yeah.
Lakini hatujapenda hiyo mambo ya vita. Si hatupendage vita, okay?
Haina shida.
Ndio huyo ameenda. Ni yule. Yule huko.
Sawa sawa. Acha aende.
Unamwona huko?
Acha ishie. So ni sawa tu.
Bro, me I'm very sorry. Najua uko hurt but
Haina shida.
amejaribu.
Yaani umtolee tu vitu zake na msiende mpigane.
Usikatae na vitu zake, hiyo italeta tu shida.
Sawa. Sawa sawa.
Mpe tu.
Sawa.
Ndio tupatie microphone, msipigane tafadhali.
Sawa.
Na hiyo story ya job ikinini ikipatikana bro, usi uko na namba yake?
Ama pita utaenda uongee. Eh, niko na namba yako.
Hiyo story ya job ikipatikana si tutakushtua.
Ama uchukue namba yangu Caleb. Kwa taandika tu 07 si hii tulilipia 0, acha nikuandikie.
Sawa. Sawa.
Usipigane na yeye tafadhali. Hii ni kitu inaweza kupeleka polisi. Anda.
Sawa.
Tutaongea.
Sawa.
Sawa, nipigie tu anytime eh.
Sawa, haina noma.
Ndajaribu kukuulizia kazi kwa watu wetu.
Sawa sawa.
Sawa?
Ulisema kazi ya chef ama?
Kazi ya chef.
Bro, itakuwa sawa, okay?
Msipigane tafadhali, usipigane.
Usinini.
Unajua hii kitu inaweza kupeleka polisi.
Sawa, unaweza tumtolea vitu zake aishie, mimi nibaki na maisha yangu.
Unajua nini Samaritan? Venye huyo dem ameongelesha huyo jamaa right now, I know he's depressed. Mi chenye naweza kuambia bro, God is the one who gives, okay? Saizi unaweza kuwa una, lakini haimaanishi ati kesho itaisha kama una.
Sawa sawa.
Si tutajaribu hii side yetu in case tupate any vacancy chochote tu kitu inatumia nguvu mwanaume, si tutakuitia.
Uko na certificates za kuonyeshana umesomea?
Sawa sawa. Ziko kila kitu iko, nimesomea, nimetrain, so yeah.
Umesomea?
Na bado niko na experience, so kila kitu iko.
So apart from catering ikikosa kazi ingine?
Kazi ingine.
Watchman unaweza fanya?
Labda nijaribu juu Sijajaribu.
Tutafanya hivi, tuongea na watu, kuna kama tunaweza connect na kakazi. Mapenzi ikikukataa achana nayo. Hii ni ya pili bro. Ni una regret chenye uliniambia tufanye? Una regret? Unajua tulikutana na wewe.
Na regret ndio, kuna kuregret lakini pia kuna kufurahia juu nimejua ukweli. Unajua hakuna kitu mzuri kama kupatia roho ile nini, ile freeness. So na regret ndio, but I'm good.
Well,
Ni ile tu matter of time.
This is the second time kitu imekufanyikia.
Nitakuwa sawa.
Mapenzi kwanza ipee kisogo.
Haina shida, sawa sawa.
Unaona? Lakini ikipata mtu atakupenda venye tu huko, mimi ndapatiana namba yako.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Aya, shukrani eh.
Don't give up, bro.
Don't give up. Don't give up.
The future yako iko even brighter than you ever think. God is in control, okay?
Sawa sawa.
Enda umtolee vitu zake, yeye aende tutaongea.
Okay, sawa.
Okay.
Wazi.
Okay. Pita. Mapenzi ni kupanda ni mlima bana.
Nikuulize sasa, huyu jamaa venye inasemekana hana hata doo, atakula nini huyu?
Aje, yafanye hivi. Caleb, njoo, njoo.
Caleb, hebu kuja. Si huyu mwanamke amesema alienda job kutafuta job, si alikwambia amekosa? Tusimwache hivyo, tumwache hata kitu anaenda kula sapa leo tu. Hizo pesa hata zijaenda, zingeenda.
Hiyo ni 10K eh?
Asante sana.
Utumie hiyo, fanya fanya mambo yako, alafu tutaongea.
Sawa sawa.
Sawa?
Asante sana.
Juu sasa amekuacha hivyo huyo. At least ujikakamue kama mwanaume. Unajua tunaweza kupea maneno matupu alafu kute haikusaidii kitu yote.
Ukweli, sawa sawa.
So
Bro, we ni shemeji, okay? Mi natoka huko side za Homa Bay, we ni wetu, okay?
Haina mambo. Sawa.
hiyo ni 10K, fanya mambo nayo.
Thanks.
Sawa?
Sawa.
Kaunga nini nini, siaga nini nini, ujikakamue, uingie mjengo kesho.
Haina mambo.
Sawa? Pamoja usipigane again, mimi sitaki kusikia umelala
Thanks, nimeshukuru.
Na umpe vitu zake.
cell. Mpe tu vitu zake aende.
Mpe.
Poa.
Umesikia ameconfess amesema mimba ni ya mbaba. Wacha ifike hapo hiyo story yote.
Sawa sawa.
Okay, shukrani.
Wazi.
Okay. Okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.